Karibu sana kijana.
Asante sana mtaalamu.
Unaweza kueleza shida yako iliyokuleta hapa?
Jambo kuu ambalo limeleta hapa, kwa kweli nasumbuliwa sana majini. Nasumbuliwa kiasi kwamba mpaka nashindwa kufanya mambo yangu kwa uzuri kwa sababu wanatokea kila mara. Sasa nimekuja hapa pengine naweza kupata msaada wako.
Nadhani unafahamu umekuja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndiyo, ni kweli.
Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi waganga tunapataga changamoto sana. Na mimi kama mimi sipendagi kuishusha brand yangu kwa sababu sipendagi lawama za kijinga jinga. Unanielewa? Mimi kama mimi binafsi majini yangu mengine yanafunga, mengine hayafungi. Hivyo litakalotokea hapa naomba ulipokee. Umelisikia?
Ndiyo, nimekusikia.
Chawe, chawe, chawe kapeta pale. Chawe, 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 chawe kapeta. Kafunua katika kila chongo pale. Changamka.
Mganga, kuna nyoka mule ndani.
Kijana, si unataka mambo yako yaende vizuri?
Ni kweli ndio nataka mambo yangu yaende vizuri, lakini sio kwa namna ile. Sasa nawezaje kuweka mkono mule wakati kuna nyoka mule ndani?
Na kuomba tu hofu, tu uoga, na uende kafungue kile chongo na utie mkono kule ndani.
Nitoe hofu kwenye nyoka kweli? Mganga.
Fanya haraka. Naomba urudi mara moja hapa. Umeona na wakati wa kwenda kuoga inabidi utie katika maji yako ambayo unaenda kuoga, na muda wakati unaenda kuoga inabidi iwe saa 12 asubuhi kabla jua halijachomoza.
Sawa.
Na ukiingia chooni naomba uingie pe pe. Nimesemaje hapo?
Niingie peku peku.
Pe pe. Sina lingine la ziada kuhusu hapo.
Sawa, sijajua lakini gharama ya hii dawa.
Unasema?
Nasema bei ya hii dawa.
Ah, unazungumzia fedha.
Ndiyo.
Gharama ya dawa ni shilingi 15,000 tu. Na hiyo fedha kaweka pale katika kile chongo pale.
Sawa.
Wallahi umekosea.
Nisamehe mimi bwana kwa niaba ya ndugu yangu. Sikujua kama bwana atakuwa muflis majinuni kiasi hicho. Naomba nisamehe sana ndugu yangu. Hey, Ydon. Umefanya nini mwanangu? Umetoka hai hai kwa kuwa shehe kasema habari za waganga, sio? Ulikuwa unataka nisijue kama umeenda kwa waganga, sio manake? Tunahangaika kila siku namna kutatua matatizo, wewe uondokane na majini. Unaenda kwa mganga, mganga naye anatumia majini kutibu wewe. Unanificha blaza, ulikuwa unataka nisijue, sio manake? Blaza, kuna haja gani mimi nawe kukaa chini kuanza kuzungumzia habari za majini? Ni hichi unaweza kuamua mwenyewe. Wewe unakujaga kunishirikisha kwenye mambo yako. Ona hapa unakuja kuniumbua. Kesho na kesho kutwa unamwangalia vipi yule shehe pale? Tunasaidikaje? Sometime unazingua mwanangu. Yaani unazingua kishenzi yani.
Kiukweli ndugu yangu najuta sana. Kitu ambacho ufahamu, ile siku ambayo narudi hapa nyumbani hapa, ukanikuta nimekaa pale. Ulinikuta katika hali ya sintofahamu na ukaniuliza, lakini nikashindwa kukupa jibu kwa sababu kuna message nilipata kutoka kwa mganga mmoja ambaye niliamini anaweza kanisaidia haya matatizo ambayo napitia, lakini badala yake hakuwa msaada kwangu na alinitapeli. Nilipata uzito kukwambia kwa sababu sikuwa naona kama ni sawa. Haikutosha, bado nikamwamini tena huyu mganga mwingine Samundu. Kikweli najuta sana.
Na ndugu yangu ushakuwa master. Yaani hapo ushakuwa master mzee wa waganga wote hao ndugu yangu. Sasa how comes unapata ujasiri wa kumwamini mganga? Yaani nguvu za kumwamini mganga unazitoa wapi? Alafu waganga wenyewe sasa wengine waganga wa mtandaoni. Blaza.
Yaani unajua ndugu yangu, kitu ambacho ufahamu, unajua mimi changamoto ninazopitia ndugu yangu, na sio mimi tunadhani binadamu yeyote yule wa sasa hivi anapokuwa anapata tatizo, haijalishi ni wapi anaweza kupata suluhisho la tatizo lake. Kwa hiyo popote pale ambapo naona panaweza pakawa pana suluhisho, naweza kupaamini. Na ndio maana mpaka mimi kuna mazingira ambayo nimepitia mpaka nikaweza kumwamini tena huyu mganga.
Mazingira gani?
Hey! Yaani sio muongo shoga yangu. Sasa hivi mambo ni mazuri. Mambo yamenyokea. Watu wote wanaonidai sasa hivi kimya. Biashara zangu zipo hivi, zimenyoka kama lula.
Shogangu usiniambie. Na mimi basi naomba namba yake niongee naye, nahisi atanisaidia shida zangu.
Wala usijali shoga yangu kuhusu hilo. Mimi tena sina hata iana, namba zake hizi hapa.
Ndio hivi. Na mimi atanisaidia shida zangu.
Wala usio na shaka juu yake.
Ru. Ru.
Shoga. Unamjua huyo kituko hapo nyuma yako?
Kituko tena? Ah, ni shemeji yangu. Acha mimi nikamsikilize basi, mimi na yeye tutaongea.
Basi sawa shoga yangu.
Ah, bye mpenzi. Nakupenda.
Bye.
Mambo shemu.
Poa mzima.
Mzima.
Nimekuwa nimesimama muda kadhaa kidogo. Ulikuwa na rafiki yako na nimesikia mazungumzo yote mlikuwa mkizungumza. Rafiki yako inaonekana alikuwa na shida sana, lakini kuna mtu ambaye amemsaidia katika changamoto zake, na wewe ukaomba namba pia.
Ni kweli shoga yangu alikuwa mambo yake hayaendi wala hayasongi, yani kila anachofanya kilikuwa kinaishia hapo hapo, lakini kuna mtaalamu akawa ameenda Akamsaidia. Na anavyodai yeye huyo mtaalamu ni kiboko, yani jambo lolote yeye kwake ni tiki. Ndio maana mimi nikamuomba namba, maana mimi mwenyewe na matatizo kibao.
Oh. Hapo hapo Ru. Basi kama hutojali naomba na mimi unisaidie hiyo namba.
Na yeye mambo hayaendi nini shemu.
Ana changamoto tu za hapa na pale ambazo nahitaji mtaalamu wa kunisaidia.
Basi sawa, ngoja nikupe namba zake.
Nitashukuru sana. Ambaye pia kwa ukweli hakuwa msaada kwangu, bali kuniongezea matatizo tu. Alinipa dawa kwa ajili ya kujiepusha na hawa majini, lakini badala yake haikuwa hivyo, bali alinipa dawa ya kupendwa na wanawake, tena ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni matatizo juu ya matatizo.
Kinacho sound kwenye kichwa changu, huenda kwa imani ya huyo mganga, kwa yeye mwenyewe anavyoamini kwamba kwa namna ambayo anatumia kwenye kuyaondosha majini, hiyo dawa alokupa kwa imani yake huenda ikawa iko sahihi. Lakini kwa kuwa unamkosea Mungu, Mungu akaamua akupe huo mtihani. Yaani kinanijia kitu ambacho kina sound kama hivyo kwamba Mungu kakupa mtihani. Kwenye mwezi wa Ramadhani unaendaje kwa mganga blaza? Yaani ujasiri kwamba umefunga mpaka unaenda kwa mganga. Yaani hakuna Mungu ambaye yupo anaweza akavumilia kitu kama hicho. Yaani hichi njia sahihi zipo za kufuata mbona za kuweza kuondosha hili tatizo. Umetoka kwa mganga, mganga akakupa dawa, kupitia ile dawa naamini tu Mungu katia mtihani pale ndani yake ili kukuongezea mitihani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio hivyo, mara umetembea unasema wanawake wamekuwa wengi na nini na nini. Sasa wanawake na mwezi mtukufu wa Ramadhani wapi na wapi bro? Uone tu kama kuna mtihani hapo Mungu akusogezea. Anyway, hakijaribika kitu bado kwa sababu wanasema Waswahili kwamba kutenda kosa si kosa, ila mrejeo wa makosa ndo makosa yenyewe. Ya good enough wewe mwenyewe ushafahamu ni wapi umeteleza. So still bado tuna muda wa kufanyaje, wa kupambania kurudi kwa Mungu kwa nguvu, kufanya ibada. Tuna masiku mbele yamebakia mwezi mtukufu wa Ramadhani bro, tuyatumie tu haya. Bro, unaswali sana, unafanya sana ibada, una Qurani unasoma sana, ukipata muda wa kutulia unafanya zikri za kutosha. Blaza, hopefully anaisha haya, sababu changamoto tumeumbiwa sisi binadamu, na kama haitoshi kwamba Mungu anampa mtu changamoto kulingana na dini yake pamoja na daraja ya imani. Ukiona mitihani inakuwa mingi sana kwako, basi una imani kubwa. Mimi naamini kwamba ataisha ya mwanangu.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu, sababu wewe ndiye mtu ambaye unanionyesha mwanga na kunionyesha njia sahihi ya kupita. Kwa hiyo nikushukuru sana.
Tuko pamoja kaka, tuko pamoja.
Na mimi naahidi tu kulifanyia kazi hilo uliloniambia kuanzia sasa.
Mchawi kapita pale, mchawi huyo. Mchawi kaenda pale. Mchawi kapita pale, mchawi huyo. Mchawi kaenda pale, mchawi huyo. Mchawi kapita pale, mchawi huyo. Mchawi kaenda pale, mchawi huyo. Mchawi kapita pale, mchawi huyo. Mchawi kaenda pale, mchawi huyo. Karibu sana kijana.
Mganga, hivi dhamira yako hasa ni nini?
Kwa sababu gani wasema hivyo?
Yaani nimekuja hapa lakini hamna suluhisho lolote nilolipata kwako.
Kijana, mimi nilikwambia mimi ndo naitwa Mjaka Sabuto kipenda nete kiwege. Ukija kwangu hakuna jambo linaloshindikana. Sinaona mambo yameenda sopa. Simuona.
Hivi unanisikia vizuri sijui unachokisema? Namaanisha hivi, nimekuja kwako lakini sijapata suluhisho lolote lile la tatizo langu. Na badala yake umenizidi kuniongezea matatizo. Nimekuja hapa kwa kesi ya majini, lakini umenisaidia kuhusu kupata mademu. Tena ndani ya mwezi huu. Hivi wewe mganga kweli wewe?
Kijana na ukome ukoma. Naona tena kijana na ukome ukoma. Wewe umekuja hapa nimekwambiaje? Nimekwambia umekuja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi, shida yako uliokuja nao usijiwekea 100% jambo litafanikiwa. Tegemea 50 kwa 50. Leo hii unakuja unatokana mimi.
Mimi sijaona mganga hapo. Alafu mimi nilichokiona wewe ni mchawi, wewe sio mganga au ni tapeli tu.
Kijana wewe tapeli. Alafu sitoshi. Dawa takupa bebe. Dawa imekupa bezebu. Unakuja unatokana. Si wataka jambo lako liende fresh. Ale nakafunue pale.